Asante mtazamaji kwa kuendelea kutazama Ngware. Hapa tuna ngwarana. Kwa wale wamecheza soka wanaelewa kucheza ngware ni kucheza kiatu. Sasa hapa tunacheza kiatu. Maswali tunayouliza nilivyosema ni kwingineko hutoyapata, na wageni tunawaleta basi wa haiba tofauti kuzungumzia masuala mbalimbali. Ninaye Winnie ama Winfred Asiko Abuti ambaye ni mkazi wa Khwisero katika kaunti ya Kakamega na vilevile mkazi bila shaka wa kaunti hiyo ya Kakamega. Aliwania kiti cha uwakilishi wadi Nairobi Kilimani bila shaka mwaka 2017 2017, Kilimani kiti cha uwakilishi wadi 2017, kapoteza katika nafasi za kura za mchujo, na anasema 2022 Women Rep Kakamega, here she comes.
Ndiyo.
Nini kinakusukuma katika kutaka kuwania kiti cha Women Rep katika kaunti ya Kakamega?
Kwanza kabisa ningependa kuzungumzia vijana. Youth tumekuwa ile pale mahali ambapo panaitwa the youth periphery. Tumekuwa kwenye periphery. Hatujakuwa included kwenye siasa, na ndio maana tunapata kazi mingi ambazo ni za vijana zinapatiwa wazee ambao ni wa 80 years, 90 years kuendelea. Kwa hivyo mimi mambo yangu ama ningependa kwamba kuangalia mambo ya vijana na wamama, kwa sababu pia mimi ni mama na nina mtoto. Kwa hivyo shida zile ambazo zinakumba wamama wengine pia mimi nazitambua, na pia zile ambazo zinakumba vijana nazitambua. Kwa hivyo mimi ni kijana na hayo yote nitayaangazia wakati ukifika.
Swala la pesa katika siasa ni swala ambalo hatuwezi tukalipuuza, kweli au sio?
Ukweli,
Kwa hivyo umejipanga ikija kwa fedha katika movement za hapa na pale 2022 pale Kakamega.
siasa ni kujipanga. Nilikwambia pale mwanzoni, siasa ni kujipanga. Usipopanga utapanga. Kwa hivyo nimejipanga kivyangu. Ndio.
Yule anayetazama pale Kakamega anatarajia nini cha tofauti? Kwa sababu haya ya nitazingatia vijana, nitazingatia wanawake, nitasijui simama na wazee ni gumzo ambalo huwa tunasikia kila wakati, uchaguzi huu, uchaguzi ujao, ule mwingine. Vijana, walemavu, wamama ndio hutumiwa sana katika kampeni za kisiasa. What is it you want to do different?
Nataka kuensure kwamba zile shida zetu ambazo hazijaangaziwa pale Kakamega zimeweza kuangaziwa, zile shida ambazo zinatukumba sisi kama wana Kakamega, yale ambayo mama hajafanya, mama Elsie hajafanya, yale sasa ndio sisi tutakuja kuangazia, mimi na lile kundi langu la watu wengine ambao watakuwa wananisupport. Ndio
Unaegemea mrengo gani?
nishakwambia kwamba mimi niko ANC na
Nauliza Kikakamega kwa sababu pale Kakamega naambia kuna timu Malala, kuna timu Fernandes, kuna timu Savula, kuna timu Khalwale, kuna timu, kila mtu ana timu yake, timu Kutima Profesa. Kwa upande gani? Ama bado ni swala ambalo bado na pima pima?
mimi ni Team Fernandes Barasa, na nilimjoin kwa sababu niliona ile foundation yake anafanya kazi mzuri pale Kakamega County, ile kupeana pikipiki kwa vijana, ile kusupport wa mama. Hata juzi tumemuona mke wake na mke wa governor wakiwa pamoja wakitembea pale Kakamega wakisaidia wasichana. Ndio maana nilikuja nikawaunga mkono kwa sababu nimeona kwamba ile Baraza Foundation inafanya kazi nzuri pale Kakamega. Kwa hivyo mimi ni Team Fernandes.
Gavana Oparanya amefanya kazi nzuri na anafurahi hilo lilizungumzia awali. Naibu wake yupo Profesa Philip Kutima anataka kuchukua nafasi hiyo. Na unapozungumzia utendakazi bora, bila shaka naibu na kinara wake najua wanakwenda pamoja. Hivi mbona usiwe timu Kutima?
Kutima hata watu wa Malava peke yao hawamtaki. Kwa hivyo sasa nani mwingine atamtaka pale Kakamega? Wa Malava wenyewe hawamtaki kabisa. Sasa sisi wengine mbona tumpatie support na sisi sio wa Malava?
Umejuaje hawamtaki?
Mimi ni mwanasiasa, kinafuatilia kila kitu na hata kwa ground natembea, najua.
Kuna swala hilo la Youth for BBI, bila shaka ni swala ambalo vile vile tutalizungumzia na nafasi pale tutakuwa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na Youth for BBI. Lakini mwanamke na siasa, kumekuwa na juhudi za kusawazisha uwanja ili kuhakikisha kwamba mwanamke ana uwezo sawa na mwanamume, na nafurahi kwamba uliwania kiti cha uwakilishi wadi, nafasi ambayo bila shaka ulipapurana na wanaume hapa kwa hapa. Unahisi uwanja sasa hivi uko sawa kwa mwanamke kuweza kuwania siasa sawa na mwanamume kunradhi?
Hii BBI ikipitishwa nimeona wanawake wengi na viongozi wa wanawake wakipatiana their views kwa BBI. Kwa hivyo BBI ikipita, na mimi najua itapita kwa sababu ni ya Uhuru na Raila, na wao ndo wanaendesha nchi, kwa hivyo itapita tu kilazima.
Kwa hivyo after that naonelea mwanamke atakuwa na nafasi nzuri kwenye siasa za Kenya. Ndio.
Lakini sasa kabla ya BBI uwanja bado una uzito kwa mwanamke.
Bado una uzito kidogo. Ndio. Na ndio
Did you experience it first hand wakati uliowania kiti cha uwakilishi wa wanawake?
niliona, nilipata hiyo shida.
Tupatie hiyo experience kidogo.
Nilipata shida kwa sababu kwanza kabisa wanasema kwamba wewe ni mwanamke huwezi ongea kitu. Wajua ile stereotype, stereotyping of women, eh? Kwamba huwezi lolote, wewe kama mwanamke huwezi tuambia kitu. Hayo ni mambo ya kawaida, na nyinyi wanaume pia nyinyi hampendi kutusikiza, na sisi hatuna shida na hiyo kwa sababu nyinyi ndo vichwa za dunia ama vichwa za nchi. Kwa hivyo sisi hatuna shida na hilo, lakini tunawaomba tu kwa upole, jamani, pia nyinyi wanaume tunaomba mtu support sisi kama wanawake ambao wako kwa siasa, na mtupatie support ambayo tutahitaji anywhere anytime. Yeah.
Zungumzia Youth for BBI na nafasi yako.
Youth for BBI ni movement ambayo ilitengenezwa kueleza vijana what is in the BBI or what the BBI is. Vijana wengi hawaelewi BBI ni nini, wengine hata hawajasoma, wengine wanafikiria ni bibi, wengine wanafikiria ni mkate.
Okay. Wengine nafikiri ni BBI. Naam.
Kwa hivyo vijana waelewe kwamba BBI ni nini. So hii ni movement ambayo ilikuwa ieleze vijana BBI inamaanisha nini, na sio ati ni BBI ni kwa sababu ati ni ya Raila ama hii movement si ati ni kwa sababu ati ni ya Raila ama ni ya Uhuru. Hapana. Tuna vijana wa Tangatanga pale, tuna Wakieleweke, tuna wote, tuna kila mtu, tuna vijana wote pale. Kwa hivyo ni movement ambayo ilikuwa tuna put our issues across, our views across, so that they can be included in the BBI. For example, let me just give you one. Sisi vijana tungependelea kwamba HELB loans ikuwe grant, isikuwe loan, vijana wapatiwe kama grants. Kitu ya pili, zile nafasi ambazo ni za vijana zibaki za vijana, tusione ati kwamba youth docket inapatiwa mzee mzee. Kitu cha tatu, we want full representation in all the houses. Eh? Pale kwa county assembly tunataka vijana tuwe na usawa na wazee. Tunataka pia pale kwa National Assembly, in the Senate the same. Pia pale kwa deputy president tukipata kijana hatuwezi kataa. Pale kwa president tutaachia mzee, hapo hakuna shida, kwa sababu sisi tunaheshimu wazee na venye tunawaheshimu hivyo, na pia sisi tunaomba nafasi zetu zibaki tu zetu. Zile loans za kuna hii AGPO youth, wanafaa kwamba hizi loans zibaki, hizi pesa zibaki za youths. Unapata hata wazee wanachukua zile AGPO loans, which is very very bad. Kwa hivyo as the BBI itatolewa ama itakuja kutolewa, sisi vijana we are coming across and saying that hizi vitu zote ambavyo nimetaja hapa, let them be included in the BBI, and that was the sole reason ya Youths for BBI. Yeah.
Iwapo handshake ilikuwa muhimu, I think that's something ambayo si debatable. Of course handshake ilikuwa muhimu ulivyosema awali, lakini BBI, tunapozungumzia BBI, ripoti ya BBI, masuala ya marekebisho ya katiba, masuala ya referendum or no referendum or whatever it is, don't you think it's not so necessary? Na kuuliza hivi kwa sababu sheria, kama nchi hatujakuwa na uhaba wa sheria, sheria zipo, japo changamoto huwa ni utekelezwaji. Unavyosema wakati ambapo tunachagua kiongozi, kiongozi anachagua wazee kushika nafasi za vijana. I mean, it doesn't matter how many more laws we're going to make kuhakikisha kwamba tunalazimisha hilo, utekelezwaji ndio pana changamoto, na wakosoaji wa BBI wanahisi kwamba ni mradi mwingine tu wa kuweza kupora mali ya umma, na umuhimu wake zaidi, hasa zaidi ule utekelezaji wake, how sure we will be kwamba itaweza kutiliwa maanani, ni swala ambalo hatuwezi tukawa 100% na uhakika. Did we really need BBI?
BBI nilikuambia kwanza kutoka mwanzo, Kenya hauwezi, we cannot run away from the fact of succession politics. Eh? So BBI is all about succession politics. Kwa hivyo sisi kama vijana tunakuja tu pale kidogo, yani pia sisi tunataka mambo zetu zikuje zisikike. So it is about succession politics and we cannot run away from that. Eh? Hata pesa zinaenda kutumika pale, pesa mingi ambazo zingesaidia watu wengine ambao wana shida, kwa sababu hata Kenya tuna shida mingi, lakini ile ni supremacy battles. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni Uhuru, mimi ni Raila, mimi ni Ruto.
Mimi nitasimamisha BBI, mimi nitasimamisha reggae. That is what it is all about.
Awali umesema kitu nikapuuza, lakini let me bring it now kwamba itapita kwa lazima. Kivyo vyote vile BBI itaweza kupitishwa. Mbona? I mean, are there things that are hidden in it kiasi kwamba kivyo vyote vile kwa kifua lazima itapitishwa?
Tutaenda kama referendum itakuwa ama haitakuwa, isipokuwa tunaenda BBI inaenda kupitishwa through the parliamentary system, eh? Kwa sababu wakati tukiendelea na COVID itakuwa ngumu referendum kukua, na ikikuwa itakuja kupita, mimi nakwambia, kwa sababu ile support yenye Uhuru ako na, yeye ndio mwenye serikali, yeye ndio anaongoza, yeye ndio mwenye ako na system, yeye ndio ako na machinery. Tuko na Raila pale na yeye, hao ndio wanaongoza nchi, hatuwezi puuzilia ile mbali, na ndio maana kuna vituko vinaendelea pale kwenye Senate, watu wanatolewa, NASA MPs wanatolewa, wengine kwa sababu wana support Tangatanga. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linaenda kupita, tusidanganyane. Hili ni jambo pia, hata niliona hata my party leader Musalia Mudavadi akienda kupatiana views pale Nairobi. Kwa hivyo ni jambo ambalo litapita, na akipeana views zake inamaanisha alikuwa na support mwenye.
Siasa umesema, I mean handshake umesema kwamba nzuri, imeweza kusaidia taifa kuweza kupata udhabiti na vile vile imefanya watu wanatagusana kirahisi zaidi, haijalishi mwegemeo wa kisiasa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Lakini handshake imeweza kudhoofisha upinzani. Do you even have upinzani nchini Kenya sasa hivi?
Musalia Mudavadi is the official opposition leader, kwa sababu ni yeye ndio tunaonelea pale anazungumzia mambo ambayo yanahusu wa Kenya. Hata jambo likitokea, mimi namuona kwenye television, yeye ndiye anazungumza wa kwanza, kwa sababu sasa yeye ndio mwenye upinzani, yeye ndio the official opposition leader wa Kenya, kwa sababu Raila yeye ako kwenye serikali anaongoza nchi. Huwezi ongoza tena uko opposition, you choose one. Yeah.
Kuna swali ambalo nilikuwa nimeliacha nje, labda niliibua sasa hivi kabla tumalize. NASA tumeona vile vile wakifanya mabadiliko pale katika bunge la Seneti, kama sijakosea, bunge la kitaifa natumai. Lakini awali tumeona Jubilee wakibadilisha nafasi hapa na pale, majority whip akipewa Kang'ata, nafasi hiyo ikimtoka bila shaka Susan, kama sijakosea, Kihika.
Susan Kihika.
Zungumzia vile vile nafasi ya Murkomen ikiweza kubadilishwa akipewa Samuel Poghisio. Zungumzia vile vile unaibu spika, nafasi ambayo bado haijajazwa. Unazungumziaje mabadiliko hayo? Unahisi kwamba ni mabadiliko ambayo yamefanyika kwa kifua ama ni swala la party loyalty?
Kitu ya kwanza ningependa kusema, wale watu ambao wametolewa kwenye hivyo viti vya Jubilee ilikuwa ni party disloyalty. And if you are loyal to a party, you're supposed to be loyal to the party leader. So they were supposed to be loyal to the president because he's the party leader. So hiyo inatokana na disloyalty kwa party. Number two ni siasa tu za kawaida, na ndio maana Uhuru pia president, my HE the president, anatumia kitu inaitwa divide and rule. Eh? Ndio maana alipomnyang'anya Murkomen tuliona pia amepatiwa tena position nyingine pale akakataa. Kindiki pia alipatiwa position pia akakataa. Kwa sababu hawa ni wamekuwa supporters wa president, wamekuwa marafiki zake, lakini sasa juu wameonyesha kwamba wanataka kwenda mrengo mwingine, na hizi shida zote zikaanza kutokea. Na hii kuwaleta karibu na kuwapatia hizo positions, it is now what we call divide and rule. That is what the president alikuwa anajaribu kufanya.
Kama mchanganuzi wa siasa sasa, sio kama mwaniaji wa Women Rep Kakamega, kama mchanganuzi wa siasa, suala hili la mabadiliko katika NASA katika bunge la kitaifa inatuonyesha kwamba NASA bado ina exist ama unahisi kwamba NASA is dead no matter what? Tuliweza kuona wabunge mbalimbali wa muungano huo wakionekana kuwa pamoja wakifanya mabadiliko vilevile katika nafasi mbalimbali katika bunge la kitaifa. Does it tell us kwamba NASA is still in existence?
NASA ipo pale kwa political parties of the registrar of political parties, bado NASA ipo, na ndio maana juzi my ANC party leader said he is not going to join Jubilee because you cannot be a member of a coalition na una join another party. Na ndio maana walipomuuliza kwamba unakuja kujoin Jubilee akakataa, kwa sababu bado wako kwenye ile NASA, bado ODM bado iko pale, bado ANC bado iko pale, bado Ford Kenya bado ziko pale. Kwa hivyo NASA bado ipo, hata Wiper bado ziko pale zote, NASA bado ipo.
Kinara wako Musalia Mudavadi, kuna wadadisi wa mambo na vile vile Wakenya katika mitandao ya kijamii ambao wanapigia debe muungano kati yake na naibu rais Daktari William Samoei Ruto. Hapo vipi?
Hapo ningesema kwamba yeye kama watasema yeye tosha kama president ni sawa, lakini deputy president hapo mi sitakubaliana na hilo jambo.
Wako tayari?
Kama akienda kwa naibu rais alafu naibu rais aseme yeye tosha, hapo tuko sawa, lakini kama sio hivyo asikubali.
Tumalize, unafanya nini sasa hivi Kakamega ama katika kuweka sasa bila shaka mizizi pale nyanjani?
Tunajipanga na tunaenda sisi kama vijana na wale vijana wengine bado tunajipanga, na mwaka ukiendelea kuisha tutaanza mikakati yetu ya hapa na pale. Kwa hivyo utaanza kutusikia hivi karibuni.
Parting shot, nitakuwa nampatia nafasi hiyo. Shukrani mtazamaji, hii inaitwa Ngware. Asante kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Bila shaka saa nzima ya mazungumzo kemkem, nimekuwa nazungumza naye Winfred Asiko Abuti. Ni Abuti ama Abuti?
Abuti.
Abuti kutoka Khwisero katika kaunti ya Kakamega. Labda neno lako la mwisho kwa mtazamaji tukimaliza mazungumzo haya.
Kwanza ningependa tu wacha nizungumzie kwa kimombo. I want to encourage people first, they should have what we call positivity. I always tell people attitudes are greater than facts. So whatever we are facing right now as a country, whatever we are facing as individuals, we should not have positive thoughts. We should always just believe things are going to be okay. So let us always remain positive in whatever we do. And everything is going to be fine. So let us never assume the power of the mental image. Yeah.
Thank you. The next program tutafanya kwa Kiingereza.
Hakuna shida.
Asante mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali. Kwa niaba ya wote ambao umeweza kufaulisha kipindi hiki cha leo na kutakia wakati mwema ulalapo, lale unono. Tumeandalia kipindi hiki Santa Mara katika kaunti ya Bungoma. Bila shaka tumepewa fursa ya kuweza kutulia hapa chini ya mti kuweza kufanya mazungumzo yetu kwa njia safi kabisa. Endelea kukaa salama, endelea kujiweka salama dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Shukran na kutakia wakati mwema. Bye.